AFCON 2022 imekuwa ni michuano ambayo imevuta hisia za watu wengi sana kuanzia nje ya mipaka ya Tanzania pamoja na hapa hapa Tanzania, lakini pia huko nje ya mipaka ya Afrika. Kumbuka baadhi ya makocha walikuwa wanakosoa kuhusiana na michuano hii, akiwemo Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, akisema ni michuano midogo, lakini pia tumeshuhudia maajabu mengi sana kwenye michuano. Kumbuka Kameruni wao ndio waandaaji wa hii michuano, lakini pia top scorer mpaka sasa hivi anatokea kwao, na wao ndio walikuwa timu ya kwanza kuingia hatua ya 16 bora. Lakini maajabu ambayo watu wengi maybe hawakuyategemea kwa michuano ya mwaka 2022 ambayo ni maarufu kama mwaka 2021 baada ya mwaka jana kuahirishwa, of course ni pamoja na timu ya taifa ya Ghana kuwa timu ya kwanza kuaga michuano hiyo. Hawa ni Magiant kutokea Afrika, lakini pia kutolewa kwenye michuano hiyo baada ya kundi lao kuwa gumu sana, ambao liliendesha Morocco of course pamoja na Gabon kusonga mbele, lakini wao wakiambulia pointi moja tu kwa michezo yote ambayo wamecheza. For this amount, inaweza mtihani mwingine kwa Algeria, bingwa mtetezi ambaye mpaka sasa hivi ana pointi moja tu. Ili aweze kufuzu inabidi amfunge Ivory Coast. Ivory Coast ambaye naye anatafuta tiketi ya kwenda huko, lakini mpaka sasa Ivory Coast ana pointi 4. So endapo timu ya taifa ya Algeria itashinda, inaweza kufuzu kuelekea hatua inayofuata, lakini pia itafuatana matokeo ya mechi nyingine ambayo inakuja. Sasa sijui nani ambaye atamfuata mwenzake nyumbani, nani ambaye atafuata Ghana nyumbani, lakini yawezekana Manchester City wakampokea mchezaji wao mapema sana wiki hii, kama vile ambavyo Arsenal wamempokea mchezaji wao mapema sana baada ya Ghana kutolewa, Thomas Partey karudi Arsenal, lakini pia sasa hivi inawezekana Mahrez, nahodha wa timu ya taifa ya Algeria, mabingwa watetezi hawa, yawezekana leo wakavuliwa ubingwa rasmi wa AFCON of course ambao waliushinda mwaka 2019. You feel me? Of course tuendelee kusikilizia kile ambacho kitatokea, lakini michuano ya mwaka huu imekuwa na surprise kibao. Malawi wanatunga hatua inayofuata. Of course Rais Oba anakumbuka alipiga video call kuwapongeza wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya. Of course waliweza kufanya vizuri, shinda mechi moja, lakini pia Malawi pia wakaweza kutoa sare mechi moja na wakafungwa mechi moja. Kitendo cha kutoa sare na timu ya taifa ya Senegal, Magiant ambayo ilicheza fainali msimu uliopita wa AFCON, lakini wakatoa nao sare. So ni kitu ambacho kina kwa vizuri, lakini kumbuka Malawi ni miongoni mwa timu ambazo yuko mchezaji ambaye anachezea kikosi cha Simba ambaye ni Peter Banda, ni miongoni mwa wachezaji ambao always inawezekana Simba pia wanajivunia, lakini pia unaungana na Mali ambao nao pia wana mchezaji ambaye anachezea Yanga Africa na maisha kocha of course, kitu ambacho kinasababisha michuano hii iweze kuvutia zaidi. Either Mahrez arudi nchini England au aendelee na michuano. Kumbuka Mo Salah, Mane pamoja na Keita wanacheza klabu ya Liverpool, wote wamesonga hatua inayofuata, lakini ni zamu ya hao wengine Magiant, kama tuone wanaweza kufanikiwa kutinga hatua inayofuata au wakabaki. Mo Salah ataungana na ndugu zake of course, Mahrez ataungana na ndugu zake akina Mo Salah, Mane pamoja na Keita. Of course tuendelee kusikilizia kipi ambacho kitafanyika, lakini wajuzi wa mambo wanakuambia inawezekana Algeria akamfunga Ivory Coast na akatunga hatua inafuata. Tuendelee kusikilizia. Mimi ni Soba Tanzania, of course ni some stories za michezo za AFCON kupitia huko huko nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuenjoy.